Kuna wamama wako na tabia mbaya. Semeni tabia mbaya. Tabia mbaya. Anaambia kijana saa hii mkiachana, baba yako ako na shida. Ulitoka nyumbani Wednesday, imagine amelala nyumbani mara tatu. Baba yako. Na ukisikia story, juzi nilipata SMS, ni kweli ulipata. Na huyo mzee tutamuita chama cha wazee, ni kweli ako na tabia mbaya. Lakini does it justify you to tell your son afanye nini? Why are you overloading him with things that he needs not to know? Hata kama huyo mzee ni ndugu ya mtu, sorry. Fanya kama mama moja wa Makueni. Kuna mama alifurahisha watu wa Makueni. Alikuwa na bwana yake muoga, anaogopa nyoka. Tunaelewana? Sasa siku moja wako kitchen wanapiga story, nyoka ikatokea. Huyo mzee aliweka watoto kando akatoroka. Huyo mama akaona hii ni nyoka, ni mimi nimebaki, akajikaza kikike. Akaiua na akaweka watoto mahali safe. Sasa ile anaitoa, ndio huyo mzee naye ananyemelea. Imekufa. Nao watoto wakaguzwa. Watoto huwa wanaguzwa na vitu kama hizo. Wakaona mama yao ni hero. Wakaanza kusema mamie, mamia, ameua nyoka eh. Huyo mama akaambia watoto, nyamazeni, hii ni nyoka kidogo sana. Baba yenu huwa anaua ya vichwa mbili. Si kama hii. And from that moment, hao watoto wakarespect baba ya. So ladies, fikirieni. Before you talk to your daughter, your son about their father, give them information that is needful. Tunaelewana?
Saseni Team Safeguarding, I pray mko salama, mnaendelea freshi. Karibuni sana katika this quick video. Today we are borrowing a video clip from Wambugu wa Kamau TV. Tunataka kuelimisha nayo, so karibuni sana. It's about families and goodness. Wambugu, Wambugu, Wambugu. What a beautiful message to women and ladies. How to support your husband, how to protect, how to cover your husband, how to ensure that your husband's honor remains there ndani ya watoto wako regardless of what mnapitia through, regardless of what, kama mko na issues ama namna gani. As a mother, as a wife, you have to always remember, lazima ni protect my husband, lazima hiyo image niiweke ikuwe sawa, watoto wangu wajue baba yao ni hero, watoto wangu wajue baba yao ako hapo, is supportive from whatever angle. But this video ambaye guys mmeweza kuona, you can see how wonderful that woman from Makueni did kuprotect bwana yake. Unfortunately tutaanza kudiscuss na kuaddress hiyo issue hapo kidogo, but kama wewe ni mama ama kama wewe ni baba na huwa unatoa your husband nguo mbele ya watoto wake ama mbele ya watoto wenyu, think again, because today huyu mzee bwana Wambugu ameweza kutupatia a very good analogy of how to protect, how to cover your husband, how to make sure that una protect image ya bwana yako, how to make sure una protect your son, how to make sure una protect your daughter. People may not think una protect your son, but you are actually protecting him, kwa sababu wakati ataanza kukua akiwa mtu ambaye anaona baba yake ni useless, hata yeye mwenyewe anaweza kuanza kupokea those kind of vibes ya kwamba wanaume ni ukikuwa bwana ya mtu sio lazima ufanye those things that you're supposed to do as a man. Unaweza kuachilia wanawake wafanye. Anaweza kuanza kuingiwa na design nyingine ambaye haifai, wrong vibes zinaweza kuanza kuja kwa kichwa yake. Sana sana ule anaweza kuwa affected ni girl child. Girl child akianza kuona baba yake ni useless, hawezi kuua nyoka, kitu kidogo tu a man is supposed to deal with, anakimbia. Anaweza kuanza kuchukia wanaume, anaweza kuanza kusema, what is the point of me having a man? What is the point of me having a boyfriend? Kwani kuwa na husband ni nini kama hawezi kufanya kitu kidogo kama hii? I might as well just be single. I might as well just have. Wengine wanaweza hata kwenda to the extreme of thinking that sihitaji mwanaume, maybe even another woman might do a better job than mwanaume. Kama hivyo ndivyo wanaume huwa wanakimbia. So unaweza kuanza kutuma very bad vibes ndani ya watoto wako.
And therefore ni fundamental you know how to cover your husband. This does not also work only kwa wanawake. This also works kwa wanaume. It's not different. Wewe kama ni baba na uko na mama ya watoto ama partner ya watoto ambaye unaona kuna weakness fulani, sio lazima uziexpose hizo weakness kwa watoto wake ama watoto wenu. No, you have to protect a woman. You have to protect the mother of your children. Kama mama yao, let's say for instance, hajui kupika, yeye anapigaga madhogodhanio, anaweka everything pamoja, kitunguu, chumvi, anaweka maji hata kabla kitunguu haijaiva, wanaweka kila kitu, anakoroga all over the place. Unaosema mama yenu hata alikuwa ameandikwa chef kwa Kempinski, so msicheze na yeye, ni vile tu alikuwa amechoka saa hizi, that's why hajaweza mnafikiria hiyo chakula sio mzuri. So yeah, like how Mr. Wambugu is saying, protect your wife, protect your husband. Ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kusaidiana, ndoa ni kuifanyia kazi. You have to work on each other, thrive on supporting each other's weaknesses. Usione weakness uanze kuiexploit. Usione weakness ya mtu uanze kuitumia kusema huyu mtu ni useless, huyu mtu ni bure kabisa, huyu mtu hata sijui tulitoana wapi. No, sema huyu mtu unaweza kufikiria hiyo ni kitu ambaye imemwangusha, but no, that person is actually very so. So this is a very good analogy. Hii clip nimeona tu nikasema lazima nitaiborrow and ili tuweze kukuja kuongea, but wacha tuangalie huyu mzee Wambugu vile anasema. So huyu Wambugu, of course, hii story definitely I don't think it's a real story. I think it's tunaona huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya comedy, ni mtu ambaye anafanya mambo ya MC, so definitely could be a story that he cooked, ama kama ni, inaweza kuwa ni ukweli, kwa sababu first and foremost let us establish a few things here. Are men supposed to have phobias ama uoga ya nyoka? The answer is 100% correct. Yes. Kila mtu yoyote, whether wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, you may have phobias of snakes. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe hutaki kusikia snake ama kuiona, na sio wewe peke yako, sio snake peke yake. Kuna watu wengine wanakuanga na phobia ya buibui. Kuna watu wengine wako na phobia ya scorpion. Kuna watu wengine wako na phobia ya chura, phobia ya chameleon. Phobia inaweza kuwa ni yoyote. Kuna wengine mpaka wako na phobia ya inzi. Kuna wengine wanaweza kuwa na phobia mpaka ya kuona a bird. So phobia zinakujaga na it's something that happens within your system that causes you to panic or to be petrified ukiona kitu fulani. So sio eti ni kitu ya kuzuia. So for a man to have phobia of snakes, akiona nyoka anakimbia, of course you're supposed to deal with it, especially ikifika ni pahali kwa watoto. But kukuwa na phobia ya nyoka sio issue because that is normal. So but anyway, so hiyo tumeestablish phobias. Phobia ni sawa. However, ukirudi of course kwa kifamilia, of course wewe kama mwanaume, your wife, your children are expecting kitu kama hiyo issue ikitokea ya nyoka, you deal with it, sio ukimbie, of course uachilie. I think kama mimi ningekuwa huyo mzee singekimbia, lakini ningeambia bibi yangu wa deal naye kiasi hapo kinjaro njaro, kuliko kukimbia. Kukimbia naye hapo haileti shangwe, sababu of course kama watoto walikuwa hapo na wakaona baba yao amekitoa amekimbia sana, of course they must have seen his face, wakaona amekuwa petrified, ameogopa. So hata vile mama yao alikuja kuwa convince wanga naua nyoka ya vichwa mbili hapo, I think watoto walikubali, but kiasi hapo walienda wakiwa na shauku kama ni ukweli, because maybe baba yao alitoka hapo kama Kipchoge. So anyway, so phobia tumeestablish sio mbaya, but as a man you have to deal with some situations, you can't run away. Na sio situation tu ya kanyoka, situation zote za kimaisha, everything in a family. Huwezi kukimbilia situation kwa sababu umeona imekushinda, imekulemea, and then you decide you run away from your home, you run away from your marriage. Instead of dealing with the issues that are coming or arising, you decide to quit and you run away. No, men, real men don't do that. You face the issue head on and you deal with it. So this is an analogy that we are using kukuelemesha ya kwamba wewe kama mbaba, wewe kama mzae, wewe kama bwana, you cannot run away from your responsibilities. Lazima kama umezaa watoto usaidie mama kulea, lazima wewe ulete bacon kwa meza, tia kila nini. Sio kama wewe umeenda umesoma na umesoma degree zako una hakuna job, enda mjengo. Wacha huyu puzi tunasema eti unaongojea white collar job. Nani atakuandika kwa ofisi? Kama hakuna hiyo job, wewe enda mjengo, wewe uza maembe, it doesn't matter. Uza mayai kwa street. Watu wangapi wako na masters na madoctors na bado wana tarmac?
Unfortunately, you've got to do what you need to do to feed your family and to pay rent as a man. Hii mambo eti unataka eti ukue huko watu waanze kukupatia pesa. Kama wewe basi umebarikiwa na Mungu amekufungulia milango, unaweza kwenda kwa mtandao, kwa TikTok, uende umake pesa huko, enda huko. Piga, but do something, just don't do nothing. So, lakini hebu ngoja tuongelelee hapo kwa nugu ya mtu. Unajua huyu Wambugu amesema huyo mzee ni nugu ya mtu, tutamuita. This Wambugu man is just a crack. Just a joke. Mimi hapo nguvu zimenishia. Safeguarding officer, nimeishiwa na nguvu hapo kwa huyu mzee ni nugu ya mtu, lakini tutamuita. So what this man is trying to say, ako na tabia mbaya, anafanya tabia mbaya, but wazee watamuita, tutamketisha chini. Kuna need wakati unaona umeenda mrama, mambo yameenda mrama, kuna mambo ambayo umefanya vibaya, ni vizuri to listen to wazee, listen to individuals, come back to your senses. Na wakati ukiongeleshwa sikiliza, because watu huteleza, na najua kuna watu wanateleza na upuzi na ujinga, na kuna watu wanaendelea kufanya the same thing again and again and again. But nisikudanganye, nikuambie, Samson, the great man that was called by God, alikuwa mnadhiri wa Mungu ndani ya Israel, alifanya tu hiyo tabia pia. Alienda na akaanza kulala na Dalila mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Every time akiita Mungu, Mungu anakuja. The fourth time God did not show up. Kuna tabia zingine ambazo utafanya Mungu atakataa to show up. It's not different from ile story ya ule mtoto kijana ambaye alikuwa na cry wolf. Oi, fisi imekuja. Watu wakazoea, wanakuja wanakuta hakuna fisi. The last time wakati fisi ilikuja, nobody turned up na fisi ikakula, na hata yeye mwenyewe ilikuwa inataka kumkula. So it is important tuwe tuna heed. Heed when people are calling you, heed when people are coming to support you. Wakati watu wanakuongelesha, listen. Hakuna mtu ambaye ni an island. You can listen to even a child, a young person. Listen, they can advise you. Usikuwe tu mtu wa haraka tu kukataa kusikiza what people are telling you. So tafadhali, ukiitwa na watu kama umekosea, listen to their advice and you never know. Wakati hata Mungu alikuwa hapa duniani, Jesus, the Bible says that he had favor with God the Father mbinguni and favor with men hapa duniani. Sasa kama God alikuwa na favor with God and with man, who are you? Who is me? Who are we not to have favor with men? So it is fundamental, ni critical. Tafadhali. So ukisikia wa Mr. Wambugu hapo akisema huyu, hata kama huyo mzee ni nugu ya mtu tutamuita, anajua exactly what watakuja wamuongeleshe ili aweze kuwa. So usikuwe mtu wa kusema it's me, myself and I, hakuna mtu anaweza niambia kitu, hakuna mtu anaweza kuniongelesha, mimi mwenyewe najitosha. No, no man is an island. So watu wangu, tukirudi hapa kwa huyu mama, huyu mama is a brilliant woman that definitely knows how to cover bwana yake. Tumeona venye amefanya vizuri sana, ameenda akaambia bwana yake ni muoga, amekimbia, but ameambia watoto nini? Wakati watoto wanasema mami yeah, oh yeah, whatever, mami nyoka, whatever, so mama amewambia a very good thing. Hii ni kitu kidogo, baba yenu anaweza ua ya vichwa mbili. This is telling that those children that this is just something small. Your father is here. Baba yenyu hata kama mmeona amekimbia hapo, what he does is key. Huwa anaweza kufanya mambo makubwa sana. Na hapa tukiondoa hii issue ya nyoka, watu wanaweza kuwa wanasema "Eh, huyu baba aletangi chakula, huyu baba afanyangi nini," but baba yenyu ndio amewazaa. Baba yenyu tunaishi hapa kwake, amenunua hii shamba. Kuna wakati alifanya kazi sana. Baba yenyu amekuwa akitulinda. Baba yenyu akiwa huku kuna security. There are a lot of things that your father does that you guys cannot see kwa macho yenu ama hamuelewi. Hiyo mambo tunafanyanga na tunajua ni nini anafanya usiku kwa bedroom yetu na nini, si ndio tunajua ni nini analete, pesa analete, all this. Watoto hawafai kujua kila kitu. So wewe kama mama ama wewe kama baba, cover your wife, cover your husband so that watoto wasijue kila kitu. Yes, that's a beautiful analogy. Asanteni sana guys for listening. Please msahau kusubscribe, tieni comment zenyu mseme what you think, especially about huyu mama wa Makueni ambaye aliambia watoto baba yenu anaweza fanya greater than this, anaweza kuua nyoka ya vichwa mbili, kwa hivyo hii sio kitu. How about huyu mzee ambaye ameambiwa ni ndugu ya mtu na bwana Wambugu? How about hii mambo ya kukimbia, anakuja kuuliza hiyo nyoka imekufa, hiyo nyoka imekufa. Ukipata bwana kama huyu, what do you think? So anyway, nani ako na phobia ya nyoka ama kitu ingine? Share with us please, tieni comment zenyu and let's continue to support families. Let's know that kila baba ama mama hawezi kujua ama kufanya everything.
Ni hayo tu watu wangu, msahau kusubscribe. I will see you definitely in my next video.